Elijah Maina anaishi na ulemavu na wakati huu wa janga la corona ameunda mashine ya kuosha mikono inayotumika na watu wanaoishi na ulemavu kama njia ya kuwalinda dhidi ya virusi vya corona. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia uvumbuzi huu kwenye makala ya Akili Mali.
Tunapowasili hapa mjini Garissa tunakutana na kijana huyu. Amefika hapa kuosha mikono yake kwa kutumia mashine hii iliyowekwa kando ya barabara. Kwa kutumia kumbo, anafinya chuma hiki na kupata sabuni, kisha anafinya chuma kingine na maji yanaanza kutiririka. Hapa hana hofu ya kutofikia eneo la kunawa wala kugusa mfereji unaoguswa na wote. Ni uvumbuzi wa Elijah Maina ambaye anaishi na ulemavu baada ya kuhusika kwenye ajali mwaka 2011 na kupoteza mguu wake mmoja. Kwa kutumia vyuma, mabati, mifereji na beseni ya kuosha mikono, Maina aliunda kifaa hiki mwezi Aprili baada ya kushuhudia mahangaiko miongoni mwa watu wanaoishi na ulemavu.
Wale ambao wako kwa wheelchair, there is no way wanaweza kuoga, labda uwasaidie, na hatuna watu wa kusaidia mtu kila wakati. Kwa hivyo nikafikiria kwa ajili ya walemavu, wacha nitengeneze kifaa ambacho kitasaidia walemavu.
Maina sasa akiwa katika harakati ya kutengeneza mashine nyingine kama hii ambayo anatarajia kutoa bila malipo kwa hospitali ya kina mama ya Pumwani.
Ukweli ni kwamba our taps, ukienda kuoga umebeba germs, unaenda unafungua tap, unaasha some germs kwa tap, unaoga unakuwa msafi, alafu lazima ufunge. Ukienda kufunga you correct some of the germs you deposited. Kwa hivyo nikaona watu ni imagination tu wanafanya eti wanaoga lakini hawaogi.
Pia atapeleka mashine ya tatu mtaani Kibra ili kuwasaidia wakazi katika juhudi za kukabiliana na janga hili ambalo linaendelea kuzua hofu nchini.
Inafaa sana kwa shule, hospitali na mahoteli na hata makanisa. Hii COVID-19 mimi nasema si kazi ya serikali kuimarisha, ni kazi yetu sisi, mimi, wewe na huyo mwingine ambaye hatuko naye hapa.
Maina anatarajia uvumbuzi wake utapigwa jeki na serikali ili kuhakikisha watu wote wanalindwa wakati huu, mbali na kutafuta njia ya kujikimu kimaisha. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.